Kwa hiyo wewe ulizani wewe unaweza kunikimbia kwa spidi gani uliokuwa nayo? Sasa nikupe taarifa, yule kikaragosi ambaye alijifanya amefariki akashindwa kunipa kitabu, tayari nishamkamata, nimemweka kwenye mara yangu. Sasa wewe mpumbavu ambao unashirikiana na yule mjinga mwenzako alichokificha kitabu changu. Sasa nachokihitaji, nakihitaji kitabu kuanzia sasa. Sitaki uniletee umbambamba, sitaki uniletee ugaigai. Kitabu nakihitaji, yaani mguu wako mguu wangu, nipeleke mlipoficha iko kitabu, sababu kila kona nimekitafuta sijakiona. Wewe ndo utanipeleka.
Yes, kajifanya mjanja sana kupita mimi, ananinyima kitabu, anataka ashindane na wakubwa. Sasa huu ndo mwisho wake, lazima iko kitabu kiingie katika himaya yangu, na hiki kivuli cha mchanga wa unyayo wake lazima nimfunge, nimfunge, na hiki ndio kitakuwa kifungo chake. Kitabu ni cha kwangu. Kitabu ni cha kwangu.
Binti, usishtuke, upo sehemu salama kabisa. Naomba unielekeze shida yako ni nini?
Mganga, mimi nina shida kama unavyoniona. Mimba yangu hii ina miezi 13 mganga. Sisikii chochote, yani sisikii hata uchungu mganga.
Hiyo mimba ukimba? Binadamu wabaya, maskini ya Mungu. Huyo mtoto ni anatambaa, anakaa, anasimamia au anatembea kabisa? Miezi 13?
Ndio mganga.
Sio hali ya kawaida. Kwa binadamu wa kawaida ni miezi 9 tu anajifungua. Miezi 13 pana mkono wa binadamu hapa. Naiona mimba yako imefungwa dadangu, ndio kwanza ina miezi 6, maskini ya Mungu. Lakini haina shaka umeshafika sehemu salama, tatizo lako litatatuliwa. Je, utaweza masharti?
Nipo tayari mganga.
Nijibu, utaweza masharti?
Ndiyo mganga.
Okay. Inatakiwa uniletee kamasi ya nyoka mwenye siku 57.
He, mganga. Asa mimi mafua nyoka nitapata wapi?
Yanapatikana. Nenda misituni, kwenye msitu wa Hadzabe unapata kamasi wa nyoka. Au acha, naweza nikakubadilishia sharti lingine. Sawa? Kaniletee sehemu za siri za sisimizi mwenye siku 59 katika msitu wa Sawahili huko Mufindi. Tena awe hajatailiwa, na maanisha kwamba Govinda.
He, mganga. Mimi tena sehemu za siri za usisimizi nitazipata wapi? Au nitajua kama huu usisimizi mwanaume au mwanamke? Nimeshinda mafundo nitaweza hayo mganga.
Nataka nikupe ofa. Hii ni kama saizi yako. Hii huwezi ukashindwa. Najua unatamani kuijua, inatakiwa ulale na mimi. Sorry, sio mimi. Inatakiwa umtafute mwanaume mgane. Sawa? Na maanisha mwanaume aliyefiwa na mke wake, ukapate kulala naye, alafu yale manii ukanifazie na uniletee, yasitiwe vidole.
Siwezi kukudhalilisha mama yangu, japokuwa haukunizaa, ila wewe ni mama yangu mlezi. Umenilea, umenikuza. Hawa nilikuwa mchawi kama wewe, na nilikuwa mchawi mdogo mdogo, lakini sasa hivi nimejipata mama. Sasa lazima nikuwakilishe wewe pamoja na mdogo wangu, lazima niwafufue mrudi tena uraiani. Kile kitabu nikikipata, wewe ndio utakuwa wa kwanza kukufufua, ili mradi watu waone jinsi gani ninavyokuthamini. Sasa nitarudi kwa kasi mpya. Hii nitaiita 5G. Together tunawakilisha. Lazima nikufufue mama yangu, siwezi nikakuacha umelala hapo umekujengea jengea na hivi vimarumaru. Lazima nije kuvivunja vunja na nikutoa urudi tena uraiani. Siri ya kifo, kitabu chenye siri ya kifo. Lazima tujue tutakufa lini na tukifa tunawezaje kutoka kwenye huu mzaa.
Mguu. Pole sana. Jitahidi basi uinuke nikupeleke nyumbani kwako. Jitahidi, jitahidi.
We mwambo, we kiboko. Kiboko. Yaani mke wako amekufa juzi tu, ushapata mwanamke mwingine umeoa. Yaani sio kuoa tu, umempata kibendi. Couple please. Couple, congratulations, congratulations you. I say we noma. Nzuri hiyo. Hiyo I like you. Sasa wewe mgane, unajuaga mimi sina mbambamba, sitaki kuongea ongea sana. Nimekuja hapa nataka kitu hiki kimoja. Sasa unajua tena sitaki kuongea ongea sana, sikaonekana lopo lopo mlevukaji. Nataka kiko kitabu. Unajua tena. Tuachane na yaliyopita bwana, kuhusu nimekuulia mke wako, sijui nini, achana navyo. Mimi naomba kitabu afu niondoke chapo.
Ah, hapana.
Utaki kutoa?
Hapana, siwezi kupa kitabu.
Unafahamu kaide? Sasa mimi nitataka kukuonesha. Yaani mimi nakuomba kistaarabu alafu wewe unakataa. Unataka nikubadilishie uso wa mbuzi. Unataka nikuwekee uso wa mmee. Sasa ngoja nikuwekee.